Munajua hawa wajinga walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana ati ndio nisikuje hapa. Wako ni wajinga kabisa, ni wazimu.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV guys. Don't try to swipe up this video. Kuna hii blunder ambayo William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, alikuwa akiweza kutamka akiwa pale Kakamega. Unaona watazamaji wangu, and don't try to swipe up this video. Nataka nikuonyeshe vile William Samoei Arap Ruto alikuwa akiweza kufukuzwa pale Kakamega. Kumbuka hii channel itakuwa inakuletea zile mambo ambazo hamjakuwa mkiletewa. Unaona tazamaji wangu, and don't try to swipe up this video. Hebu tazama.
Huyu nabii, na sijui nabii ni prophet ya kweli ama ni prophet ya gani tena. Sasa huyu nabii aliniambia watu wa Friends, si ndio? Waliitana wakati mwingine, katuma speaker, ati mko na maneno yenu hapa, mnataka kununua basi, si ndio? Nikatumana speaker akafanya na wale wengine. Sasa ikapatikana pesa milioni 6 na kitu, basi ni milioni 10 na kitu. Sasa huyu Nabwera tena akarudi kwangu, akasema sasa ile basi tulifanya namna hii namna hii haikujaa, imebaki milioni 4.5, si utu pangieko. Sasa nikauliza yeye, si wewe si unaniumiza? Akaniambia hapana, najua shemeti lazima anafanya tu kila siku. So nimeenda nimelipa hiyo pesa, basi ndio hii, si ndio? Kwa sababu alikuwa ameniambia nikuje nifanye harambee tena. Nikamwambia sasa nitakuja kufanya harambee tena ama wacha tu nilipe hii basi ndio mambo iishe, ndio tumalizane, si ndio? Sasa tena ameniambia sio hiyo peke yake. Ndio tafadhali mimi naomba nyinyi munisaidie, huyu mtu atakuja kuniumiza. Sasa sio barabara, sio nini, basi ndio hiyo, lakini bado hajaniwacha. Ananiambia tena ati ile mahali nilikuja kufanyia harambee pale haijakamilika, si ndio? Ati imebaki sijui shilingi milioni 2 sijui ngapi. So basi, so nimesema milioni 2, pengine niongeze ikuwe milioni 3, nitawapatia mumalize hiyo. Na wewe sasa nabii, please. Sasa usirudi tena kwangu na mambo. Hapana. Sasa huyu mtu munisaidie jameni, munidefend. Huyu mtu ananipeleka kama gari ya miraa. Ama baiskeli ya kuibiwa. Mbio mbio. Ama nyinyi ndio mmemtuma? Oh my goodness. But you have a good MP. Nataka niseme pongezi. So ile kazi ingine mmesikia vile tumeshirikiana na yeye na viongozi hao wengine wote.